Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Karibu tena katika Talanta za Zeysha, kipindi kinachoangazia maisha, mafanikio na simulizi zisizosahaulika. Lakini leo tunakupeleka kwenye simulizi ya kweli, ya kuhuzunisha, ya kushtua, lakini pia yenye tafakari kubwa juu ya dunia ya kisasa. Aliwahi kupita mitaa ya jiji kuu akiwa na ndoto, tabasamu na matumaini. Aliwahi kupenda muziki wa soro, filamu nzuri na urafiki wa kweli. Lakini wakati ulimwengu unazidi kusonga mbele, yeye alizama kimya kimya hadi dunia ikamsahau kabisa. Je, inawezekana mtu afe na dunia isijue kwa miaka 2? Ndiyo, na huyu ni Joyce Vicent. Simulizi ya mwanamke aliyefariki kimya kwenye giza la upweke, huku television ikiendelea kuwaka. Leo tunakusimulia maisha yake na tunafungua macho ya jamii kwamba si kila anayepotea huonekana mara moja. Karibu nikusimulie. Jina lake kamili ni Joyce Carol Vicent. Alizaliwa London, Oktoba 1965. Alikuwa mwanamke Mwingereza mwenye asili ya Karibi, Saint Vincent. Alikuwa mzuri, mwenye kipato kizuri, aliwahi kufanya kazi katika sekta ya fedha na hata kuhusiana na watu maarufu kama Stevie Wonder na Nelson Mandela kwa njia ya kazi au matukio. Kisa chake cha kusikitisha. Mnamo Disemba 2003, Joyce Vicent alifariki akiwa peke yake kwenye nyumba ya kupanga ya serikali Housing Association Flat huko Wood Green, London. Na kifo chake hakikugundulika mapema hadi Januari 2006, karibu miaka 2 baadaye. Wakati huo maafisa wa serikali walipoingia kuvunja mlango wa nyumba sababu ya madeni ya kodi. Kilichoshangaza zaidi, maiti yake ilikuwa bado kwenye kochi mbele ya TV ambayo ilikuwa bado inaendelea kuonyesha matangazo. Katika nyumba hiyo kulikuwa na zawadi za Christmas ambazo alikuwa hajazifungua. Alikuwa amekufa kwa ugonjwa wa shambulio la moyo, lakini hakukuwa na dalili za vurugu au shambulio la jinai. Swali ambalo unajiuliza, kwa nini hakugundulika mapema? Ni hivi: hakuwa na familia wa karibu wa kuwasiliana naye mara kwa mara. Marafiki wake walijua kuwa amehamia hospitali au amejitenga kwa hiari. Kodi ya nyumba ililipwa kwa mfumo wa msaada wa kijamii Housing Benefit moja kwa moja, hivyo hakuna aliyehoji kwa nini hakuwa akijitokeza. Baadhi ya majirani walizani nyumba yake ni tupu au Joyce alikuwa safarini. Barua zilijikusanya mlangoni kwake bila kugundulika kuwa mpokeaji wa barua hizo hayupo tena. Wiki zikageuka kuwa miezi na bado hakuna mtu aliyehoji kutokuwepo kwake. Harufu kali katika korido ilipuliza. Majirani walihisi ni takataka zilizokuwa karibu na chumba chake. Sauti kutoka kwenye televisheni yake ilichanganyika na kelele za sauti za kila siku za watoto na vijana. Hivyo majirani walihisi ndani ya chumba cha Joy kuna mtu. Hakuna aliyekumbuka tarehe ya kifo chake kwa sababu hakuna aliyekumbuka alikuwepo. Kuna filamu ya kipekee inayoitwa Dream of a Life iliyotengenezwa 2011. Imeongozwa na Carol Morley. Ni documentary drama inayochunguza maisha na kifo cha Joyce Vicent kwa mahojiano na watu waliomfahamu. Ujumbe wa maisha yake. Kisa cha Joy ni onyo lenye nguvu kuhusu upweke, kujitenga kwa jamii na kwa jinsi mtu anaweza kutoweka kimya kimya hata katika mji mkubwa. Aliishi kwa ndoto, lakini alikufa kwenye kiza. Aliwahi kucheka, lakini mwisho wake ulikuwa kimya, pasipo hata hodi ya mwisho. Joyce Vicent alitoweka kimya, lakini leo tunamrudisha hadharani kwa jina, kwa heshima na kwa somo. Simulizi yake ni wito kwa jamii isiyosalimiana, kwa majirani wanaopita kimya, kwa watu wasiopendana, kwa marafiki wanaopotea polepole. Tusisubiri mtu afe Ndipo tumkumbuke kuwa alikuwepo. Joyce Vicent alikufa kimya, lakini maisha yake yanalia kwa sauti kubwa leo. Je, tunaweza kuishi kwa kujaliana zaidi? Hii ilikuwa Talanta za Zeysha. Usikose simulizi nyingine inayogusa maisha. Mimi ni Zeysha. Mpaka wakati mwingine, kumbuka, kila sauti ya kimya ina ujumbe mkubwa kuliko kelele. Kama umevutiwa na simulizi hii, usiache kulike, kucomment na kushare, bila kusahau kusubscribe kwa simulizi kemkem. Namaliza kwa kusema, babu yangu aliwahi niambia, duniani tunapita na maisha ni mafupi, hivyo tupendane.